لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika msikiti Masjid Abi Bakar As-Siddiq. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuweze kufuata zile nyendo za kina Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye madeni awaondolee madeni yao. Na sisi ambao tuko hai tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani. Ndugu zangu Waislamu, kwa dakika hizi chache ambazo ziko mbele yetu, insha Allah tutazungumza alghairatu ala din, namna Muislamu anavyotakikaniwa awe na wivu juu ya dini. Na tutaizungumza mada hii kulingamana na kwa sababu ya yale yanayoendelea kwa hapa nchini kwetu Kenya na yale yanayoendelea katika ulimwengu kwa jumla, ya kwamba Muislamu kulingana na mambo yanayotokea ana wajibu wa kuwa na wivu na dini yake. Ni nini maana ya wivu? Ma maana alghaira, ni nini maana ya wivu? Tukiambiwa fulani ana wivu, maana yake ni nini? Kuna taarifu nyingi za wanazuoni, lakini miongoni mwa maneno ya wanazuoni ni kuwa alghaira ni mtu kuchukia mwingine kushirikiana na yeye katika kitu ambacho ni haki yake. Wanavyosema wivu wanazuoni ni mtu kuchukia mtu mwingine kushirikiana na yeye katika kitu ambacho yeye yuwahisi kile kitu ni haki yake. Kwa mfano, kila mmoja ana wivu na mkewe, kwa sababu kila mmoja katika sisi yuwahisi kwamba mkewe, na ndivyo ilivyo, kuwa mkewe ni haki yake yeye. Kwa hivyo hautotoa nafasi mtu mwingine na yeye aje achukue haki ambayo ni haki yako. Na ndiyo kuna baadhi ya watu wako tayari hata kuua kwa sababu ya wivu. Ar-Raghib al-Asfahani, mmoja katika wanazuoni wa lugha, alipozungumza ghaira, wivu nini, alisema ni thawaranul ghadab, ni mtu kupandwa na hasira zamani anapomuona mtu mwingine yuachukua kitu ambacho ni haki yake. Kisha mwisho akamalizia akasema, na mara nyingi hutumika kwa mtu kumuona mwingine yutaka kumchukulia mkewe. Kwa hiyo tukizungumza wivu, ndugu yangu, twazungumza namna Muislamu anavyotakikaniwa akasirike zamani akiyaona mambo ya Uislamu yaenda kwa namna ambavyo sivyo mwenyewe Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam walivyotaka. Nukta ya pili, ndugu zangu, wivu ni sifa miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana wivu. Wivu ni sifa miongoni mwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukisoma katika hadithi iliyopokewa na alimamu Muslim, hadithi iliyokuja kupita kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, asema laisa ahadun ahabba ilayhi almadha min Allah, hakuna anayependa kusifiwa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud asema amemsikia Mtume akisema laisa ahadun ahabba ilayhi almadhu min Allah, hakuna apendaye kusifiwa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Yaani ukiketi ukianza kumsifu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni kadhaa, Mwenyezi Mungu yuona raha kwa sababu wamsifu na kitu ambacho yuwastahiki. Kisha Mtume akaendelea kusema walaisa ahadun ahabba ilayhi al'udhru min Allah, na hakuna ambaye ukimuomba udhuru ni mwepesi kukubali zaidi ya Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaambia watu haswa ambaye ana udhuru, ana dharura, ajieleze. Yule atasema mimi sikuswali, nilikuwa na dharura fulani. Yule mwingine atasema sikufunga, nilikuwa na. Mwenyezi Mungu yuwapenda kumsikia mja wake akitoa udhuru. Kisha Mtume akasema walaisa ahadun aghyara, walaisa ahadun aghyaru min, walaisa ahadun aghyara min Allah, hakuna aliye na wivu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana wivu sana. Kisha Mtume akasema walidhalika harrama alfawahish, na kwa sababu Mwenyezi Mungu ana wivu aliharamisha madhambi, aliharamisha mambo machafu. Sasa Mwenyezi Mungu akimuona mwanadamu yuwafanya mambo machafu, Mwenyezi Mungu husikia wivu, kwa sababu umeichukua haki ya Mwenyezi Mungu waipeleka kwengine, badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu wa muasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wakati yuwasikia wivu. Katika hadithi nyingine, Saad ibn Ubada amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia ya Rasulullah, mimi nikija nyumbani nikimuona mwanamume mwingine yuko na mke wangu katika tendo chafu, Yani lazimu mimi nichukue hatua gani? Mtume akamwambia ni mpaka utoke ukatafute mashahidi waje washuhudie na wewe hilo jambo. Saad ibn Ubada akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nyumbani kwangu, mke wangu, kisha nitoke nikatafute mashahidi. Akamwambia Mtume, sitoweza, nitakachokifanya mimi nitatoa upanga ni wakate wote wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaangalia masahaba, akawaona masahaba ni kama wameshangaa, wamemshangaa Saad. Mtume akawauliza, ataajabuna min ghairati Saad, hivi nyinyi mmeshangaa na wivu wa Saadi? Mtume akasema, fa wallahi la ana aghyaru minhu, mimi nina wivu kumliko Saadi. Wallahu aghyaru minni, lakini na Mwenyezi Mungu ana wivu kuliko mimi. Kwa hivyo hizi ni hadithi mbili, ukiziangalia utaona miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu ni wivu. Mwenyezi Mungu ana wivu, na wivu wa Mwenyezi Mungu ni kumuona mwanadamu yuwafanya mambo ambayo yamkasirisha Mwenyezi Mungu. Leo ndugu zangu, ala sabili mithal, ukimuona mtu ni mlevi, basi ujue Mwenyezi Mungu ana wivu na yule mtu. Kwa nini huyu bwana yuwa muasi Mwenyezi Mungu? Ukiwaona watu kanisani wapiga zile kengele zao na kuimba na kuitakidi kwamba Nabii Isa ni Mwenyezi Mungu, ule wakati wanaofanya yale mambo, Mwenyezi Mungu huwa ana wivu. Wivu wake, kwa nini hawa mabwana badala ya kuniabudu mimi wanishirikisha? Unapomuona mwanadamu yuwala riba, kile kipindi ambacho yuwala riba, Mwenyezi Mungu huwa yuwasikia wivu, kwa nini huyu aniasi? Hatuwezi kuufananisha wivu wa Mwenyezi Mungu na wivu wa mwanadamu, hatuwezi kuufananisha. Taala Allahu amma yaqulu dhalimuna uluwan kabira. Mwenyezi Mungu wivu wake ni tofauti na wivu wa mwanadamu, lakini sifa ya wivu Mwenyezi Mungu anayo, kama ambavyo sifa ya wivu mwanadamu anayo. Sasa ndugu zangu, tukisema kila Muislamu lazima awe na wivu juu ya dini, tumaanisha nini? Tumaanisha zamani unapowaona watu wafanya maasiya, unapowaona watu wamshirikisha Mwenyezi Mungu, unapoona watu wafanya mambo yasiyostahiki, wewe kama Muislamu yatakikaniwa uwe na wivu, kwa nini watu hawa wamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yatakikana wewe ukasirike, kwa nini watu hawa wanamfanyia haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio msimamo wa Uislamu. Na msimamo huu wa Uislamu, ndugu zangu, umekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Mtume Muhammad yasema, mmoja wenu akiona munkar, akiona watu wafanya madhambi, akiwa ana wivu, Mtume asema falyughayyirhu biyadihi, au kataze ule munkar kwa mkono wake. Kukataza kwa mkono maana yake kama ule munkar hauondoki mpaka upige, basi piga. Al-Imam Al-Haddad katika Nasahi ameeleza kwa urefu, ikiwa mahali kwafanyika munkar na munkari ule hauwezi ukaondoka, ni mpaka utumie nguvu, tumia nguvu. Mtoto wako nyumbani ikiwa yuwafanya mambo ambayo ni ya kumuasi Mwenyezi Mungu na una uwezo wa kumtandika, mtandike ili yale maasi ayaache. Ikiwa huwezi, fa in lam yastati', ikiwa mtu hawezi kuyakanya maasi kwa mkono, hawezi kutumia nguvu, Mtume asema fabilisanihi, ni kwa ulimi. Fa in lam yastati' fabiqalbihi, ikiwa hakuweza kwa ulimi basi achukie kwa moyo. Mtume asema wadhalika adhaful iman, na huo ndio udhaifu zaidi wa iman. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Hakuna namna Muislamu kuishi bila ya kuwa na wivu. Hakuna namna Muislamu kuishi kwamba yeye ni Muislamu na watu wafanya madhambi asichukie katika moyo wake. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Madarijus Salikin, wakati akizungumza al-ghaira, wivu, alisema al-ghairatu aslu dinillah, wivu ndiyo asili ya dini. Hii dini yetu ya Uislamu asili yake ni mtu awe na wivu. Kisha akasema wala dina liman la ghairata lahu, ukimwona mtu katika Uislamu hana wivu ujue na dini yake pia hakuna. Akaendelea mbele al-Imam Ibn al-Qayyim katika kuzungumza akasema, na kila mmoja huwa na wivu kulingamana na kiasi cha imani yake. Kila mmoja. Nitawapigia mifano ndugu zangu. Kuna watu katika sisi akiwaona watu wafanya maaswia huchukia mpaka akakaribia kulia kwa kuona watu wafanya maaswia. Na kuna mwingine akiona watu wafanya maaswia hata wasiwasi huchukulia kama jambo la kawaida. Tofauti ya hawa watu wawili nini? Tofauti yao ni imani. Yule ambaye kwamba ana imani alipoona maasi yafanywa, kwa sababu imani yake ni kubwa, amekasirika, ameudhika. Yule mwingine kwa sababu imani yake ni kidogo, kwa sababu imani yake ni hafifu, ameyachukulia yale madhambi ni jambo la kawaida. Na hivi ndivyo tunavyoishi ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo tunavyoishi. Kuna watu hata wakisikia madhambi yafanywa hawana wasiwasi wote, wachukulia kuwa mambo ya kawaida, kwa sababu dini yao, imani yao ni dhaifu. Na kuna watu mashallah, wakisikia kuna jambo lafanyika, namna wanavyochemka, namna wanavyokasirika, namna utakavyoona wamekuwa na hamasa, yote ni kwa sababu ndugu zangu ya kutofautiana watu katika imani zao. Twende kwa mitume alayhimussalam. Je, mitume walikuwa na wivu juu ya dini ya Mwenyezi Mungu? Au kwa ibara zaidi mzuri zaidi, mitume alayhimussalam wakiwaona watu wafanya madhambi, mitume walikuwa wakireact vipi? Je, mitume walikuwa wakiudhika namna gani? Tuanzeni na Nabii Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kisa cha Nabii Ibrahim na sote tukisoma kwenye Qur'an na kwamba Nabii Ibrahim aliwalingania jamaa zake. Alipoona mwezi, kwanza alipoona mwezi alisema hadha rabbi, huu mwezi ndio Mola wangu. Mwezi ulipopotea akajua kuwa Mungu hafai kupotea, la uhibbul afilin. Siku ya pili alipoliona jua akaona mwangaza wake ni mkubwa zaidi, akasema hadha rabbi hadha akbar, hili jua ndiyo Mungu wangu na hili jua ndiye Mungu mkubwa zaidi. Jua lilipozama akasema la illam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi dhalin, akataka Mwenyezi Mungu amuongoze. Kisha Mwenyezi Mungu akamuongoza Nabii Ibrahim mpaka akawa muumini swafi. Katika mambo yaliyokuwa yakimuudhi Nabii Ibrahim ni kuwaona watu badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja waabudu masanamu. Watu wameingia mwituni wakatengeza wenyewe miungu yao, wakaiweka, wakaipaka mafuta mazuri, wakaivisha nguo ile miungu, ile masanamu wakayafanya ni miungu. Nabii Ibrahim ikawa yuaudhika. Alifanya nini Nabii Ibrahim? Wale mabwana walipomwambia kwamba twende tuka katika sherehe, Qur'ani yasema fanadhara nadhratan fi nujum faqala inni saqim, akamwambia jamaa zake mimi ni mgonjwa siwezi kuenda. Wale mabwana walipokwenda, Qur'ani yasema faragha alaihim darban bil yamin, akachukua shoka akaingia katika ile maabadul aliha, sehemu ya masanamu, akayavunja masanamu yote, Angalia wivu, angalia alghairatu ala din. Akayavunja masanamu yote Nabii Ibrahim. Baada ya kuyamaliza kuyavunja, akaliacha lile kubwa na akachukua shoka akaliweka kwenye bega lake. Nabii Ibrahim akatoka akaenda zake. Watu walipokuja, walipouliza, wakaambiwa kwamba kuna kijana mmoja aitwa Ibrahim. Kukawa mpaka mwisho wa kutupwa katika moto, Mwenyezi Mungu akamwokoa Nabii Ibrahim. Swali ambalo ndugu zangu naomba tuulizane hapa, ni kipi kilichomfanya Nabii Ibrahim mpaka akaenda akayavunja masanamu? Ni kwa sababu aliona uchungu kwamba watu wamuabudu asiyekuwa Mungu mmoja. Twende kwa Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Nabii Yunus ambaye Mwenyezi Mungu alimtumiliza katika kijiji Nainawa, iko sehemu za Iraq, akawalingania watu, watu wakamkataa. Kwa ule uchungu aliyokuwa nao Nabii Yunus, aliwaahidi watu, aliwaambia baada ya siku tatu Mwenyezi Mungu atawaletea adhabu. Nabii Yunus akautoka mji kabla ya Mwenyezi Mungu hajamruhusu kuutoka mji. Katika sheria ya mitume, mitume hawafai kugura mpaka Mwenyezi Mungu awaruhusu. Nabii Yunus aligura kabla Mwenyezi Mungu hajampa ruhusa. Mwisho Nabii Yunus akaangukia katika tumbo la papa akamezwa. Sababu ya kumezwa, ameutoka mji kwa sababu watu wamshirikisha Mwenyezi Mungu. Ule uchungu aliokuwa nao mpaka akautoka mji, kosa lake ni kwamba ameutoka mji kabla ya kupewa ruhusa na Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana akamezwa na papa. Toka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu alimwambia katika suratu Shuara, fala'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume alayhi salam, wewe wakaribia kujiangamiza kwa sababu watu tu hawataki kuamini. Mtume akenda akimfanyia mtu dawa, mtu yule asipomwamini, Mtume alikuwa akisikia uchungu mpaka Mtume ikawa yukaribia kufa yeye kwa sababu ya kuona uchungu kwamba watu hawataki kuamini. Mtume Muhammad alifikia daraja uchungu aliyokuwa nao moyoni kwa kuwaona watu hawataki kuamini, ilifikia daraja mpaka Mtume Muhammad akawa yuwakaribia kujiangamiza yeye mwenyewe kwa ule uchungu aliokuwa nao. Kwa sababu ndugu zangu, huu ndio wivu katika dini. Ni makosa ndugu zangu. Zamani Muislamu anapowaona watu wafanya maasia kwa uchache asikasirike katika moyo wake, ni makosa. Kila mmoja katika sisi, ili imani yake iwe ni imani yenye nguvu, mahali pakifanyika maasia, ima zuia kwa mkono au zuia kwa ulimi. Ikiwa hizi mbili haziwezekani, chukia kwa moyo. Ama kuridhika na mambo yanavyokwenda ni kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni dalili ya kwamba Muislamu huyu angawa yuwaswali msikitini mara tano, imani yake ni dhaifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogura akaenda Madina, alikuta Mayahudi kabila tatu pale Madina. Mtume alikuta Bani Qainuqa, alikuta Bani Quraidha na alikuta Bani Nadhir. Na haya makabila yote, Mayahudi wote hawa Mtume aliwatoa katika mji wa Madina, na kila watu aliwatoa kulingana na makosa walioyafanya. Kabila ya kwanza kutolewa Madina ni Bani Qainuqa. Sababu ya kutolewa nini? Mwanamke wa Kiislamu amejitanda nguo vizuri na amevaa niqab, amevaa nija, ambakisha macho. Amekwenda kwa bwana mmoja ambaye ni Yahudi, amempa nguo yake amshonee, au kama ni pete yake amtengezee. Wakati yule Yahudi yuaitengeza, na kando kando kumeketi Mayahudi, wale Mayahudi walio kando kando wakamwambia yule mwanamke, vua hiyo nguo yako tukuone sura. Yule mwanamke akamwambia, la, mimi ni Muislamu, siwezi. Akaja bwana mmoja Yahudi kwenye nguo ya yule mwanamke pale alipoketi, akaifunga ile nguo kwa namna ambayo yule mwanamke akisimama nguo zitamvuka. Akaifunga nguo vizuri, na fi'lan yule mwanamke wakati wasimama nguo zikamvuka. Yule mwanamke akapiga ukelele akasema, wa muslimah, enyi Waislamu wenzangu. Kuna bwana mmoja Muislamu pale kando, kwa sababu alikuwa ana alghairatu ala din, kwa sababu alikuwa ana wivu, lile jambo limemchukiza yule Muislamu akatoa upanga akamkata yule bwana ambaye aliifunga ile nguo, akamuua. Alipomuua, Mayahudi walio kando kando na wao wakamuua huyu Muislamu. Habari ilipomfikia Mtume, Mtume akawafukuza Madina, Bani Qainuqa wote akawatoa Madina. Suali ndugu zangu, ni kipi kilichomfanya huyu Muislamu akamuua Yahudi? Ni kwa sababu alichukizwa na kile kitendo ambacho Yahudi amekifanya, na hii ndiyo wivu juu ya dini. Baada ya kuchukizwa akatumia upanga, kwa bahati mbaya na yeye akamuua, lakini amekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na ameonyesha ya kwamba hakuridhika na kile kitu ambacho kimefanyika. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa na Yahudi akiitwa Ka'b ibn al-Ashraf. Ka'b ibn al-Ashraf ni Yahudi ambaye masaa 24 yamtukana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maswahaba walikuwa wakiudhika mpaka Mtume ameketi na maswahaba siku moja wazungumza. Katika mazungumzo akatajwa huyu Ka'b ibn al-Ashraf na namna anavyomtukana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, Yahudi mwenye nguvu, Yahudi mwenye pesa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza masahaba, ni nani ambaye atakwenda kumuua Ka'b ibn al-Ashraf? Akasimama mmoja katika Waislamu akamwambia Mtume, ya Rasulullah, Ka'b ibn al-Ashraf ni mjombangu na matusi anayokutukana yaniudhi, niachie mimi nitakuulia ya Rasulullah. Na akenda akamuua mjombake tu Ka'b ibn al-Ashraf. Ni kitu gani kilichompeleka kwenda kumuua mjombake? Amemuua mjombake kwa sababu yuwasikia uchungu kwamba mjombake yamtukana nani? Amtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, na mifano tele tele. Abdullah ibn Ummi Maktum, sahaba ambaye ni kipofu, alikuwa na kijakazi, amemzalisha watoto wawili. Huyu kijakazi masaa 24 ni kumtukana Mtume, na alikuwa akimwambia huyu kijakazi, usimtukane, ikiwa wewe humpendi Mtume, sisi twampenda. Hichi kijakazi cha mtukana Mtume kimtukana. Abdullah ibn Ummi Maktum siku moja akamuotea kijakazi chake amelala, akachukua sururu akaja akamketia hapa kifuani, kisha lile sururu akaliweka kwenye shingo, akampaka akammaliza, akamuua. Amuua mtu ambaye amezaa na yeye watoto wawili. Kisha siku ya pili akamwendea Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nimemuua kijakazi changu kwa sababu tu ya kutukana wewe, kijakazi ambaye amenizalia watoto wawili. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia masahaba kwamba siku ya Kiyama huyu kipofu hatachukuliwa kisasi kwa sababu amemuua mtu, amechukia akaua kwa sababu yangu mimi. Ndugu zangu, huu ndio Uislamu. Basi ndugu zangu, sisi Waislamu wa leo hatuna uchungu na dini, twashindwa mpaka na hudhud, twashindwa mpaka na mnyama. Wakati wa Nabii Suleiman, hudhud alisafiri akaenda Saba, maeneo ya Yemen. Alipokwenda kule Saba, akawaona watu wamshirikisha Mwenyezi Mungu. Amewakuta watu wametawaliwa na mwanamke, Watu wale waliabudu jua. Hudhud akakasirika, kwa nini watu hawa hawamwabudu Mwenyezi Mungu? Akaichukua ripoti, kwa sababu yeye hana uwezo, akaichukua ripoti akaileta kwa Nabii Suleiman. Akamwambia Nabii Suleiman, nimewapata watu ambao yasjuduna lishamsi min dunillah, wanalisujudia jua badala ya kumsujudia Mwenyezi Mungu. Mpaka Hudhud alikuwa ana uchungu kuwaona watu badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu waliabudu jua. Leo ndugu zangu Waislamu, hakuna asiyejua katika sisi kwamba wimbi linaloendelea kiulimwengu, si Kenya, linaloendelea katika ulimwengu ni wimbi la kutangaza ushoga na usago, LGBTQ. Hakuna asiyelijua hili. Hakuna asiyejua ya kuwa watu wa magharibi bidii yao yote hivi sasa ni kukimaliza kizazi katika hii dunia. Na ndiyo maana haya mambo wayapigia debe, na ndiyo maana kila nchi wanayoipelekea misaada wailazimisha hiyo nchi ihalalishe mambo ya ushoga na mambo ya usago. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa hili jambo ni zuri, ikiwa ushoga ni jambo zuri, Mwenyezi Mungu angeliangamiza vijiji vitano kwa sababu ya hili jambo. Ikiwa hili jambo ni zuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameangamiza miji mitano. Ameuangamiza mji wa Sadum, ameuangamiza mji wa Amura na miji mingine mitatu. Miji hii ilikuwa iko Jordan, iko Urdun. Mwenyezi Mungu aliwapelekea Nabii Luti. Nabii Luti akazungumza na wao, akawatahadharisha. Wale mabwana walipokuwa hawataki kuacha haya mambo, Mwenyezi Mungu akawaletea maangamivu watu wale, akamtuma Jibril na Mikail na Israfil. Jibril akafika akavitekua. Jibril ana mbawa 600, alitoa ubawa mmoja akautia chini ya ardhi, akaviteka vile vijiji vyote vitano, mashamba yao, majumba yao, barabara zao, wanyama wao, akavitekua na ubawa mmoja mpaka akavipandisha vikakaribia mbinguni. Wale watu wasikia sauti za mbinguni. Kisha Jibrili akavigeuza vile vijiji vikaanguka mpaka chini. Haikutosheka, Mwenyezi Mungu akaleta mvua ya mawe. Ile mvua, kila jiwe limeandikwa jina la mtu. Kila jiwe lilipoanguka limekwenda mpaka chini likamuingia yule ambaye alikuwa limeandikwa jina lake. Wake kwa waume walioridhika na haya mambo, wanaofanya na wasiofanya. Haya maneno hayamo katika Qur'ani peke yake, katika Bible yamo kwamba Mwenyezi Mungu aliwaangamiza watu. Kwa Mayahudi haya mambo yamo kwamba Mwenyezi Mungu aliangamiza watu. Ni kitu gani ambacho leo kimeufanya ulimwengu waona kwamba haya mambo ni muhimu yaendelee kufanyika? Ni kitu gani? Sasa ndugu zangu Waislamu, ikiwa hatuwezi kukataza kwa mkono, tuna haki ya kukataza kwa ulimi. Na ikiwa hatuwezi kukataza kwa ulimi, basi ala aqalli ni kila mmoja achukie kwa ndani ya moyo wake kulingana na haya mambo ambayo kwamba yaendelea. Na kama tulivyotangulia kusema, si Kenya bali ni ulimwengu, haya mambo yapiganiwa yawe halali, waume kwa waume na wake kwa wake, jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameangamiza vijiji kwa tabia kama hii. Ndugu zangu watukufu wa Islam, nitoe nasaha, lakini nasaha hii naitoa kama mzazi, kama mtu ambaye nina watoto wadogo kama hawa. Kama kuna watu wamelengwa, si mimi wala si wewe, kwa sababu kulingana na umri wetu twajulikaniwa kwamba kuingia kwenye hayo mambo si rahisi, Lakini kama kuna watu wamelengwa hivi sasa ni hawa watoto wadogo. Hawa watoto ambao baada ya miaka 20, baada ya miaka 15 jamii itakuwa ya waangalia wao. Ndugu zangu, tukubalianeni, baada ya miaka 20 wingi katika sisi itakuwa hatuko duniani, katika ambao tumefika umri wetu. Baada ya miaka 20 huenda ikawa tumeondoka duniani. Watakaokuwa ndio watu wazima wakati huo ni hawa watoto. Na hawa watoto hivi sasa umagharibi wakimbilia kujaza kwenye fikra zao kwamba mwanamume aweza kutosheka na mwanamume na mwanamke aweza kutosheka na mwanamke. Hawa watoto baada ya miaka 20 wakifika wao ndio umri wetu huu, ni nani atakayeoa? Ni nani ambaye atakuwa na dharura na mwanamke? Ikiwa katika fikra amejazwa ya kuwa hata mwanamume mwenzako aweza akakustarehesha akakuondolea kiu yako. Sasa ndugu zangu, tukisema haya mambo yamelengwa watoto ni kwa sababu hawa mabwana hawaji misikitini kutwambia maimamu na makhatibu waambieni watu kuwa ushoga ni halali. Hilo wajua haliwezekani. Lakini kinachopiganiwa hivi sasa ni kuwafanya watu wayaone haya mambo ya kuwa jambo la kawaida. Na ndiyo maana ndugu zangu, nataka niwaulize, ni sinema gani ya kizungu, iwe ni ya Hollywood au waangalia katika Netflix, ni sinema gani utakayoangalia hivi sasa usione mwanamume yuambusu mwanamume? Ni sinema gani? Hivi sasa angalieni kwenye movie, kila sinema ukiangalia utaona mwanamume yuambusu mwanamume. Wewe waona hili jambo ni jambo la bure? Hii ni khita, tabia ya mwanadamu. Kila kitu akikiona sana hukizoea. Tabia ya mwanadamu. Mwanadamu akikiona kitu sana, hata mke ndani ya nyumba, wakati ukimuoa huo una moto naye, lakini kila mara kwa kuwa wamuonaona, kisha ufika mahali ukamzoea. Sasa watoto kila mara wakiona mwanamume ambusu mwanamume, ni message yatumwa kuondoshwa ile nadharia. Siku ya kwanza mtoto akimuona mwanamume ambusu mwanamume atashtuka, ah! Siku ya pili hatasema ah. Siku ya tatu atajua ni kawaida. Kwa hivyo itafika mahali hata akiona hashtuki tena. Hii ndio khita ndugu zangu. Na ilipoonekana kwamba sinema za kawaida zilipoonekana kwamba hizi sinema za watu wazima ambazo zaangaliwa na watu ambao wamebalighi, ilipoonekana ya kuwa labda ile kubusiana mume kwa mume, mke kwa mke, ilipoonekana haitoshi, sasa haya mambo yametiwa kwenye katuni. Katuni ambazo mimi nikiketi kuangalia katuni sielewi, lakini watoto wa umri huu wakiketi kuangalia katuni yaielewa ile sinema kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wale watoto ndani haya mambo yatiwa kwa sababu kuanzia utotoni wakikulia, wakulie kuyaona kuwa haya mambo ni ya kawaida. Hii ni moja katika khita. Lakini ndugu zangu, mbali na kuyatia kwenye masinema, leo kwa bahati mbaya, na jana kulikuwa na mkutano mjini mahali fulani, tuliitwa baadhi ya maimamu kwenda kuelezwa hali inayoendelea. Leo kwa bahati mbaya imefikia daraja baadhi ya skuli za boarding ndani ya Mombasa, nje ya Mombasa, wanafunzi wameshikwa, si mmoja, hatutaki kutaja maskuli, lakini kuna skuli moja tumeambiwa kumeshikwa, ambao ni boarding ya wavulana, kumeshikwa wanafunzi 50. Wametutajia boarding moja kumeshikwa wanafunzi 50 wa kiume, wote kila mmoja yuwakubali, ima mimi nishafanywa au mimi nishafanya. Wanafunzi 50. Tumetajiwa skuli hapa mjini takriban skuli 3 ambazo wanawake mpaka kuna wengine wamefukuzwa siku za hapa karibuni kwa sababu watoto wa kike wameshikwa ndani ya choo, watu wafanya usago ndani ya choo, na wote ni Waislamu. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, fa aina tadhhabun? Ikiwa haya mambo hatutoyazungumza, Ikiwa haya mambo hatutakuwa macho nayo, ndugu zangu, wallahi kizazi kimemalizika. Wallahi tutaishi, tutakaobakia kwamba tumeona kwamba haya mambo ni haramu, itabakia ni eji yetu, lakini watakao kuja baada yetu wataona kwamba haya mambo ni mambo ya kawaida, kwa sababu ndiyo bidii ambayo hivi sasa magharibi yalazimisha watu waone kuwa haya mambo ni mambo ya kawaida, wala hayana athari yoyote, wala hayana uzito sampuli yoyote. Kwa ajili hii, ndugu zangu watukufu wa Islam, nikizungumza kama mzazi, kila mmoja hivi sasa ana jukumu la kujua mtoto wake yuwazungumza na nani, mtoto wake yuwafuatana na nani, kule skuli mtoto wake rafiki yake ni nani, na mara kwa mara mzazi awe yuwafuatilia kujua mtoto wake maisha yake ndio namna gani. Kwa sababu ndugu zangu, bila ya kulifanya hilo, katika tulioelezwa tumeambiwa katika hizi university wametutajia, wamesema 70% hili jambo limeenea, 70%. Wasema wamchukua mtoto wako wampeleka university akasome, lakini hakikisha atarudi ni moja kati ya mawili, ima ni mafuulu au ni fa'il, kwa sababu amesema kila university 70% hili jambo lishaingia. Katika mambo ambayo ndugu zangu na wanasihi, ni kweli tuna njaa, tukubalianeni sote tuna njaa, tukubali kwamba maisha ni magumu, tukubali kwamba pesa imepotea, tukubali ya kuwa kila mmoja katika sisi riziki yake iwajua yeye atoka namna gani. Lakini kama wazazi ni lazima tuambiane, si kila shirika linalokuja kwa jina la kwamba nataka kuwasaidia hawa watoto hasa kwenye mambo ya shule, si kila shirika lina ukweli. Kuna mashirika ambayo yamekuja asili yake rasmi ni kuhakikisha kuwa dhahir nje ni kuwasaidia watoto. Nipe mtoto wako, tutakusomeshea, tutamlipia school fees, tutamnunulia vitabu, tutampeleka skuli yetu. Lakini ndani ukiangalia haya mambo ndiyo yanayofanywa tarkiz, watoto kufundishwa, kiasi cha kwamba wako watu mpaka wametoa ushahidi ya kwamba wao kila mwezi, kuna wengine wametoa ushahidi kwamba kila mwezi kuna watu marafiki zao wapewa 30,000 na baadhi ya mashirika. Hana kazi yoyote, lakini kwa mwezi kwenye akaunti yake atiliwe 30,000, kwa sababu ni watu ambao wamekubaliana na huu mfumo kikamilifu. Ikiwa na sisi hatuna kazi na mtu ashaambiwa ya kwamba kila mwezi kwenye akaunti yako kwa tiwa 30,000 na mahitaji yako madogo madogo utasaidiwa, ndugu zangu, tutarajia twenda wapi? Kwa ajili hii ndugu zangu watukufu wa Islamu, tusiwachoshe, lakini ujumbe wetu ambao tumependa tuuzungumze katika Ijumaa yetu ya kwanza kuwa hapa ni kwamba kila mzazi ana jukumu. Haya mambo yanayoendelea ya ushoga, wanaotagetiwa zaidi, wanaolengwa zaidi ni hichi kizazi ambacho tukiona kimeketi hapa. Hawa ndio wanaokusudiwa mpaka wakifika umri ya kuwa ni watu waelewa, kila mmoja asiwe na dharura ya kuwa na mke wa kuoa. Kila mmoja aangalie ni nani atamtosheleza kijinsia na watu maisha yaendelee. Wallahu almusta'an. Tumuomba Mwenyezi Mungu haya mambo ayaondoshe. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhie kizazi chetu. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi wenyewe. Tumuomba Mwenyezi Mungu awatokomeze kuwatokomeza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.